Napenda nitoe wito kwa wananchi kwamba tarehe ya leo tarehe 11 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 2024 ni siku muhimu sana. Ni siku muhimu sana kwa sababu ndio siku pekee ambazo unaweza kupata haki yako ya kidemokrasia ya kuweza kuchagua kiongozi ambaye unayemtaka kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2024. Kwa hiyo natoa wito kila mwananchi katika halmashauri hii ya Geita popote alipo akumbuke na kuhakikisha kwamba tarehe ya leo tarehe 11 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 2024 ni siku ambayo wananchi wanatakiwa wajitokeze kwa wingi katika maeneo na vituo mbalimbali ambavyo vipo ili waweze kujiandikisha. Nichukue fursa hii pia kuwafahamisha wananchi wa halmashauri ya Geita kutofautisha zoezi hili na zoezi lile ambalo walijiandikisha katika daftari kwa ajili ya kupata vitambulisho vya upigaji kura ambavyo vitambulisho vile vitatumika katika uchaguzi wa 2025.
Maana toka tumeanza zoezi hadi muda huu tumeandikisha wapiga kura 24 tu. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri, wanakuja mmoja mmoja, kila mtu kwa wakati wake. Basi anapofika tunamhudumia kwa muda mfupi na anaondoka anaenda kuendelea na ratiba za kwake. Ni zoezi muhimu na ni nyeti, na tunaendelea kuwakaribisha wananchi wote wafike kwa ajili ya zoezi hili muhimu.
Umuhimu upo kwa sababu wanahitaji kiongozi wa kuwasaidia katika eneo lao la kitongoji, katika eneo lao la kijiji, katika kijiji chao teule. Anapenda kiongozi wake anayeongoza katika kijiji chake awe ni Mtanzania halisi. Na Mtanzania halisi ni lazima ajiandikishe, achague kiongozi ampendaye na awe bora wa kuweza kuliendeleza gurudumu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kijiji chake.
Especially serikali za mtaa. Na kimsingi natoa wito tu kwa wananchi kuja kujiandikisha. Ni utaratibu mzuri tu ambao ndio unakupa haki kama mwananchi kupiga kura. Ukiwa hujajiandikisha, maana yake huwezi kupiga kura. Kwa hiyo kimsingi niweze kueleza wananchi wenzangu kwamba waweze kuja kujiandikisha kupiga kura, na ndiyo itakufanya uweze kuchagua kiongozi ambaye unayemtaka.